Nilipata habari kwamba kuna abiria amejitosa baharini katika eneo la Uso wa Membe na Tumbatu kwa wakati wa muda wa saa 4 dakika 46 wakati chombo cha Zanzibar 3 kilipokuwa kikitoka mkoani Pemba kuja Zanzibar. Nilipopata taarifa hiyo nikapiga simu Signal Tower Station Zanzibar kuulizia swali hilo, akasema taarifa nao tayari washazipokea na wameshajulishwa KMKM, yani kikosi cha uokozi, kwenda kufanya utafiti kuhusiana ya yule mtu ambaye alijitumbukiza. Baadaye hapo mimi nikatoka nikaja nikajulisha polisi, na polisi nao akasema tayari polisi washapata taarifa kwa kupitia captain aliyepigia radio VHF, na hapo tukakutana na master mimi na yeye tukaenda pamoja Police Marine kwa ajili ya kutoa statement ya tukio lile lote kwa jumla.
Kulikuwa kuna taarifa kwenye mitandao zinazungumza kwamba yule ambaye aliyejitupa alikuwa na matatizo. Mlipata kuwasiliana na familia na mkafahamu hayo?
Ya sawa, katika yule mgonjwa katika ile boti alikuwa mtu ambaye amefuatana naye ambaye ndio alitoa taarifa hiyo kwamba yule mtu kidogo alikuwa si akili zake si hadhir, na hivyo sisi hatukuweza kujua kwa sababu tulipomchukua hatukujua kama yule mtu ana matatizo ya akili, na vile vile hata bandari yenyewe ambao huwa wanaruhusu watu kuingia ndani ya bandari na baadaye kufika kwenye chombo walikuwa hawajui taarifa hiyo kama yule mtu alikuwa ana taathira ya akili. Kwa kweli hakutokea mtu ambaye hatuweza tuliokwenda kuzamia, kwa sababu tulikuwa tuko safarini na ni kweli kwamba ni yule mtu alijitupa, lakini tulikuwa anaangaliwa sehemu gani ambaye ataweza kuonekana, kwa sababu kile chombo kilikuwa kipo safarini bado. Kwa hivyo tukabidi baada ya kutumia zaidi ya dakika 20 kapteni akaamua kurejea kuja Zanzibar, bandarini Zanzibar kwa ajili ya kushusha abiria ambao walikuwa wanakuja safari yao. Utaratibu unatumika ni ule wa kuangalia kwa macho ili uweze kumjua yuko wapi, kwa sababu hatuwezi kujua ametumbukia pale, lakini humjui yuko pale gani. Kwa hivyo pale anapokuja juu ndio unaweza kujua, lakini sasa chombo kile kinakwenda kwa kasi, hatuwezi kujua sehemu gani ambako alitumbukia exactly, na tuweza tukamtambua ni pale fulani alitumbukia kwa saa hizo. Nakumbuka ishawahi kutokea hapo siku za nyuma, lakini sio kwa chombo, sio kampuni, ni kampuni nyinginezo hapo nyuma ziliwahi kutokea, lakini kuna mmoja nakumbuka iliwahi kutokea na mwanamke fulani na leo haikuokolewa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.